1 hadi 4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Ndio. Na Samaria. Ndio. Hebu soma Yohana 20:22. Yohana 20:22, tuunganishe pamoja. Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 22.
Yohana 20:22 Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Ni baada ya kuongozwa ya kwamba tumegundua watu ambao hawana Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, shida yao wanakutana nayo ni hii, au shida tunayokutana nayo ni hii, au shida watakayokutana nayo ni hii. Shida hii itakuwa hivi: kama mtu hana Roho Mtakatifu, maana yake ni rahisi kuanguka dhambini. Hana msaada wowote utakaopatikana juu yake, atakwenda yeye kama yeye. Ni rahisi kuvamiwa na chochote kile, ni rahisi, ni rahisi sana, rahisi mno kufanya makosa, rahisi kufanya madudu kwa sababu hana nguvu. Ni rahisi kuanguka kifafa, ni rahisi kupotea, ni rahisi kurudi nyuma. Wote wanaorudi nyuma, Roho Mtakatifu atakuwa mbali kama juani, kama baramwezi inavyokuwa mbali. Lakini kama mtu ana Roho Mtakatifu, rahisi kulipa michango, rahisi kuimba, rahisi kuhubiri, rahisi kutembea kwa miguu, kufanya kazi za kanisa, rahisi kumtumikia Mungu. Yesu alipokuwa anajazwa kama sisi, ndege alikuja kama hua, akatoa juu yake baada ya ubatizo, akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye, msikieni yeye, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Tukakabidhiwa mwanaume wa wanaume, tukakabidhiwa. Jambo la nne ni gumu, tulikabidhiwa gumu. Jambo la nne gumu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa dhambi, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yohana 20:23. Yohana 20:23.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 23.
Mathayo 16:19. Endelea kusoma wewe. Wewe soma.
Wowote mtakaoondolea dhambi
Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa.
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Wamefungiwa. Halafu sasa mtu aseme mbinguni hatutawakanyaga wenye dhambi, tutawakanyaga tu. Kama mtu anatubabaisha hapa duniani, basi huko mbinguni ni zaidi. Mbinguni tutamgeuzia ubao kwamba sisi sasa ni si wanafiki, sasa tumefika kwa Baba huko mbinguni. Kwa hiyo kanisa limepewa wajibu na jukumu la kuondolea watu dhambi, lakini kanisa limepewa jukumu la kuwatenga watu wakati wowote. Ukitengwa duniani umetengwa mbinguni, ukifunguliwa duniani umefunguliwa mbinguni. Hili ni andiko la Mathayo ya Yohana 20:23 na Mathayo 16:19 na Mathayo 18:18 hadi 20. Naomba mtu asome Mathayo 16:19, halafu nasoma na Mathayo 18:18 hadi 20. Tuangalie majukumu ambayo tumepewa. Usije ukajiona wewe ni mdogo, na ndiyo maana wengine vinawashinda. Hatutaki ushindwe, usishindwe na ubaya, bali ubaya ushinda kwa wema, ili kwamba uwe na nguvu.
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16:19.
Mathayo 16:19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Na lolote utakalofunga duniani ndio, Yaani mwambie jirani yako umeyaelewa hayo? Una ubavu huo? Mwambie jirani yako una ubavu huo wa kufanya hayo? Hakuna kinachokwambia kinachokatalia kwamba usi. Nilipokuwa mshirika, ndugu yangu, ilikuwa ni majukumu makubwa sana. Wakituletea jambo la kushughulikia kama kanisa, nadhani nilikuwa nalichangia vizuri sana kwa nafasi yangu ya ushirika, nilikuwa nasimamia vizuri sana. Una ushahidi? Ndio. Kama una ushahidi tuambie. Anatuambia ushahidi tunao, ndio huu na huu. Kweli kabisa uliona kwa macho yako, na mwangalia mwenyewe anayetoa ushahidi kama sio mwongo. Kwa sababu anayetoa ushahidi anaweza kama mwongo. Kwa hiyo tunaamua maamuzi. Maamuzi ya Kipilato ni kunawa maji. Unanawa, hii hatia isiwe juu yangu, hii hatia nimeinawa, siwe damu isiwe juu yangu, hii damu ikawe kwa mwenyewe aliyeifanya. Ndivyo tunavyofanya kanisani. Tumeona washirika wengi wanaogopa kwa sababu wanajaribu kukinga, kulinda wale watu, ili kwamba wale watu wasije wakawalipizia kisasi, na wao kuna mambo yao wameyaficha. Lakini sio hivyo, waenda mbinguni hawapaswi kuficha mambo. Mathayo 18:18 hadi 20.
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 20. Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni,
yoyote mtakayofunga duniani
yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani
Yoyote mtakayofungwa duniani
yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
Tena nawaambia, wawili wenu baadhi watakaopatana duniani kwa jambo lolote,
katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
watakaoliomba watafanyiwa na Baba. Hiyo ni nguvu ya ufufuo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko hapo hapo katikati ya hao wapendwa, katikati ya wapendwa waliopo Teta leo, waliopo Dar es Salaam leo, waliopo Tanzania leo, waliopo Afrika leo, waliopo nchi mbalimbali za dunia hii, Marekani leo, waliopo mbali ya nchi yetu, walipo wawili watatu, mimi nimo katikati yao, katikati yao kuwasaidia, katikati yao kuwasikiliza mahitaji yao, katikati yao kuwaombea, katikati yao kuomba nao, katikati yao maombi yao yatasikilizwa, kila kitu kitasikilizwa, maombi yao yatasikilizwa, kila kitu kitasikilizwa, watajibiwa. Tuko pamoja wapendwa wangu.
Amen.
Jambo la tano, Yesu alisema wakati anaondoka baada ya ufufuo, alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Alisema haya, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Marko sura 16 mstari wa 17 na wa 18.
Kitabu cha Injili ya Marko 16:17 hadi 18. Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yesu alisema nao kabla hajaondoka, akasema Jambo la kwanza alilosema Yesu, alisema watatoa pepo kwa jina langu. La pili, kunena kwa lugha au kusema kwa lugha mpya. La tatu, watashika nyoka. La nne, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. La tano, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao wapatapata afya. Narudia tena jambo la kwanza, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake moja, kutoa pepo kwa jina la Yesu. Pepo toka, linatoka bila dawa, sio maji, hapana, sio maji, sio nahitaji ile ya kupuliza, kwa Kiingereza inaitwaje?
Spray.
Spare.
Spray.
Pen.
Spray.
Pen. Kuna mtu alikuwa ana spend, anapulizia wagonjwa, anaanguka, anasema eti wamepona. Wewe hawajapona. Basi mapato yako kwenye chupa lile pale. Ni mikono inayofanya kazi katika jina la Yesu, si vinginevyo. Sio maji yanayofanya kazi, wala sio mafuta yanayofanya kazi, wala sio keki, wala sio chumvi, wala sio sabuni. Msidanganyike, usidanganyike hata kidogo. Kinachofanya kazi ni mikono ya mtumishi, mikono ya mshirika, mikono ya mwinjilisti. Kwa hiyo jambo la kwanza kutoa pepo kwa jina la Yesu. Jambo la pili ni kunena kwa lugha. Nena kwa lugha kuthibitisha kwamba una Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa mpaka na garagara hapa chini, wakubwa zangu walinishtaki, mchungaji, hupaswi kugaragara chini, simamia wengine. Sijui nayo nakumbuka mchungaji au Kolimba, na mtu anakumbuka. Likianza, siku hizi halipo, likianza, hebu tuyaache yaliyopita, twende kunena kwa lugha lazima wa kila mtu. Tatu, watashika nyoka. Nyoka sio kuitafuta ilipo na kuishika. Kushika kitu chochote kikali ambacho ni nyoka, shetani. Nyoka na shetani ni kitu kimoja. Watashika nyoka. Kwa hiyo kushika nyoka maana yake ni nguvu na upako uliopewa na Kristo kwamba tutashika hata nyoka. Shetani tutamsimamisha, chochote kile ambacho kinafanana na nyoka tunakishika kabisa hicho bila shida. Nne, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Sumu, dawa za panya, vitu vingine vya ovyo vya kutisha havitawadhuru. Haya maneno aliyasema Yesu akiwa ametoka kaburini, sio kabla ya kaburi. Akiwa ametoka kaburini anaenda mbinguni, ndipo aliposema hayo. La mwisho la tano alilosema kwa sura hiyo, alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Taweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo mikono ni ya nini? Hiyo mikono ni ya nini? Kama mtu akija akaniwekea kitu kingine ambacho sio mkono, sikubali. Sikubali. Na wadhani mikono imeshajua. Nilipokuwa kabla sijafikia hapa nilipo, nilikuwa nachukua tu wawili ambao mikono inaishia pale. Hao nikienda kwenye mkutano wa Injili, hao wawili tu ambao nimewashika hao ndio watakaopona. Hao lazima nihakikishe Bwana wasaidie hawa watu wapone, na kweli walipona. Sasa hivi mikono tulionayo ni ya kubariki watu, ni ya kuponya watu. Wewe mikono yako ni ya nini? Inahitaji kuwa na nguvu ya Mungu ili na yenyewe ifanye kazi. Mikono yako ulionayo inahitaji nguvu ya Mungu, inahitaji upako wa Kristo ili ifanye kazi.
Jambo la sita na la mwisho, Yesu alisema atarudi kutuchukua na wafu watafufuliwa, watakaokufa wakiwa hai watanyakuliwa. Twende tusome taratibu. Yohana 14:1-3. Halafu tutasoma Tesaloniki wa kwanza 4:13 hadi 17.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kuna makao mengi.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Nitarudi. Asante sana. Nitarudi tena kuwakaribisha. Yesu hana choyo. Alisema kwamba hivi mnavyoona nikienda, na malaika walizungumza kabisa, hivi mnavyoona Yesu akienda ndivyo atakavyorudi. Katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 9 hadi 11, naomba mtu asome. Hii alisema hivi mnavyoona Yesu akienda ndivyo atakavyorudi. Na hatachelewa. Wengine wanasema Yesu amechelewa. Yesu hajachelewa jamani, anasubiri wewe na mimi, anasubiri na watoto wetu na wajukuu zetu wampokee Yesu. Miaka tulionao ni michache, na miaka michache sana ya kuishi hapa duniani. Wenzetu walikuwa naishi miaka 900, 950, 700. Yaani kijana na miaka 600 hajazaa. Miaka 600 ni kijana huyo. Sisi fikisha hata 60 hujazaa, uone kelele zitakazopigwa. Fikisha hata 40. Utaona cha moto. Soma Matendo ya Mitume 1:9 hadi 11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Yaani wanaambiwa mashuhuda na mashahidi waliomwona Yesu akienda mbinguni, wanamwambia Yesu atarudi hivyo hivyo. Lakini sehemu zingine anasema parapanda italia. Soma Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 17. Parapanda italia, hatakuja kimya kimya. Parapanda italia. Soma Thesaloniki wa kwanza 4:13.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Na mmesikia jinsi ambavyo tutachukuliwa, tutanyakuliwa, tutaondokana na shida hii. Waliokuwa hai, okay, waliokufa ambao tunawazika hadi sasa, ukweli ni kwamba Yesu mwenyewe mfufuka alisema kwamba watachukuliwa, wataondoshwa, watapelekwa, watabadilishiwa miili. Tulisoma katika Wakorintho wa kwanza 15:50 hadi 58, Jumatano ya kwamba kufumba na kufumbua kwa dakika chache ngozi itabadilika, mwili utabadilika, halafu tutamlaki Bwana hewani, naye Bwana yuko pamoja nasi. Haya yote yanafanyika ili kwamba tukukumbushe wewe. Tunaukumbusha wewe kwa sababu huwa unasahau maneno ya Mungu. Niombe waimbaji, na wasahau maneno ya Mungu. Unaposahau maneno ya Mungu anayosema usiku na mchana kwamba wewe hupaswi kusahau hata moja. Yesu anarudi, alisema hivi mnavyoona ninavyoondoka ndivyo nitakavyorudi. Habari za waliolala zimeandikwa na zinajulishwa. Bahati mbaya watu wanajulishwa kwenye matanga tu, kwenye msiba, wakienda kuzika ndugu zao wapendwa, hawayasikii. Lakini mimi nasema wazi kwamba Mungu akusaidie kuyajua haya, kwamba si habari za waliolala mauti peke yao, hata wewe uliye hai, wewe hapo ulipo unawajibika kabla hujafa. Jitahidi sana kusimama imara, jitahidi sana kumfuata Mungu, jitahidi sana kwenda kiti cha enzi, jitahidi sana kujiweka tayari. Mavazi ni hayo hayo ulionayo, mavazi ni hayo hayo yatakayobadilishwa, nguo, mwili, roho, kila kitu kitabadilishwa, kufumba na kufumbua. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa wangu, kuna nafasi kubwa, kuna nafasi kubwa katika maisha yako. Uhakikishe jina lako limeandikwa. Naomba tusimame. Uhakikishe jina lako limefanyaje? Limeandika. Tuongoze wanaoabudu, tuabudu, tumwambie Mungu majina yetu yaandikwe wapi. Na kama upo ambaye jina lako halijaandikwa kule, karibu hapa mbele siku ya leo. Usiseme walimaliza mapema hata sikwenda. Walipitia pia, walikuwa na haraka sana, ndio maana nani. Njoo, usingoje watu wa fulani fulani waje. Njoo tu hapa mbele. Wewe njoo mdogo mdogo tu. Njoo taratibu taratibu. Mbinguni hatutaenda na watu, tutaenda peke, kila mtu na peke yake vyake.
Moyo wangu msifu Bwana,
Inua mikono yako juu.
kwa kuwa yeye ni mwema. Libariki jina lake na vyote ndani yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo. Nimekuja mbele zako, nimesikia neno lako, nimepata hatia ndani ya moyo wangu, nimeona suluhisho liko kwako wewe Yesu. Mimi nimekuja unisamehe kwa yote niliyotenda ambayo yalisababisha usulubiwe pale msalabani. Nimekukimbilia wewe Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase, safisha maisha yangu, safisha mienendo yangu, unipokee Yesu, niwe mwana wako kuanzia sasa, ili nikutumikie katika kanisa lako na katika shamba lako. Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe. Futa sasa jina langu katika kitabu kile cha hukumu, andika jina langu upya katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunikubali. Amen.
Baba Mtakatifu mwenye nguvu, wewe ni Bwana wa msamaha unayewasamehe watu, na uliwaita watu wako wote waje kwako, na huyu naye ameitika. Bwana msamehe, Bwana muhuishe tena, futa makosa yake na dhambi zake zote, kama tulivyoomba mara ya kwanza. Mungu kamuinue, kamuongoze, kamtoe katika shida aliyopo, taabu aliyopo. Asante Mungu wetu. Mungu msaidie, piganie, mlinde, yote uliyoahidi kwa ajili yetu ni mema, na kwa ajili yake atamsaidia. Asante Bwana Mungu, katika jina la Yesu nafanya. Amina. Twende mbele za Bwana wote pamoja. Mtakatifu mwenye nguvu, Bwana wa mbingu na nchi, wewe mwenye nguvu tele, wewe mwenye mamlaka, wewe mkuu mwenye unamjua Mungu wote, shida zote tulizo nazo, tabu zote Yesu Kristo, Bwana mpigane.
Asante. Wewe ni Mungu unayeweza, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Asante kwa sababu ulitupenda. Asante kwa sababu ulimjua mwanadamu ukaendelea kumpenda, ukamtoa mwanao pekee akaja ulimwenguni ili kubeba madhaifu yetu, ili kubeba chukizo mbele zako ambalo wanadamu walitenda.
Wewe Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu mwenye mamlaka, wewe mwenye uwezo, wewe Mungu mwenye baraka, wewe Mungu mwenye mamlaka, wewe Yesu mwenye uweza wote, wewe Yesu mwenye mamlaka yote, wewe Yesu mwenye nguvu, Baba yetu
Tunakushukuru wewe Mungu uliye mbinguni, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa Bwana wewe umetupigania, hata sasa Bwana tunakutumainia wewe.
Yesu, Baba usaidie, Yesu,
Asante Mtakatifu mwenye nguvu na uweza, wewe Yesu Kristo uliyekubali kudharauliwa, uliyekubali kupigika, uliyekubali kuchukiwa, uliyekubali kudharauliwa kwa kila namna, lakini wewe ukasimama ili mwanadamu akombolewe, ili mimi na mtu huyu tuweze kuokolewa.
wewe simamia kanisa lako, simamia watu wako, ongoza watu wako, inua watu wako, bariki watu wako, uisha watu wako. Neema yako Yesu, uwezo wako Yesu, nguvu zako Bwana, kwa kila mwanadamu aliyepo. Mungu kasaidie, Yesu kasaidie.
Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunakurudishia sifa na utukufu, maana wewe umetenda.
Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante.
Baba, ubarikiwe. Asante kwa sababu wewe ni mwema.
Bwana, wasaidie wote, wapiganie wote, waongoze wote.
Kila mmoja mmoja Bwana, mchana wa leo, kwa namna ambavyo umehurumia, kwa namna ambavyo umepigania, Baba, tunakurudishia sifa na utukufu.
Neema yako, uweza wako, nguvu zako, zako, baraka yako Yesu.
Wewe Mungu unayeweza, hakuna aliye kama wewe.
Asante Baba yetu kwa ajili ya wako wote.
Asante Yesu.
Amen.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele.